Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Yes, ni time nyingine tena tunakutana Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo unaenda kufahamu kile kingine kinachohusu entertainment ya Tanzania. Exclusive interview nyingine tukikutana na brother Dulla Makabila. Usije kama hujaulamba. Idadadadamba. Tunakwenda kupiga story nyingi zinazohusu muziki wa singeli hapa Tanzania. Respect kwako Maniga Draco behind the camera. Mimi naitwa Isco Mswazi, lakini cha msingi ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uzidi kupata zile update nyingi zinazohusu entertainment ya Tanzania. Tunakwenda kupiga story nyingi na brother Dulla Makabila. Mambo vipi brother?
Kama kawa ile ile mzee.
Ko fresh kama kawa.
Yeah.
Tunapiga story nyingi zinazohusu mziki wako na mziki wa singeli kwa ujumla. Tuanzie hapa kwenye Nitakuwaje, ngoma yako ambayo umeirelease siku kadhaa hivi. Idea ya Nitakuwaje ipoje?
Swala la wewe kwanza kuijua nyimbo na hilo nashukuru pia kwa sababu hiyo ni nyimbo mpya, nyimbo ambayo nimeitoa siku si nyingi, kwa hiyo nimefurahi kuona hata wewe pia unaifahamu hiyo nyimbo. Na hata ni kokote nakopita nikisikia mtu anaiongelea nyimbo Nitakuwaje na enjoy, naona yes, ngoma inaenda.
Okay. Wengi ambao wanaifahamu ngoma ya Nitakuwaje, kwa mara ya kwanza hata mimi nilipopata ile title ya jina ya ngoma nilihisi ni ngoma ambayo itakuwa inahusu mapenzi, ikizingatiwa kwamba kuna situation ambayo ulipitia ya masuala ya mapenzi, lakini ikawa tofauti. Kwa nini pengine uliamua kuja na idea hii ya mambo ya pombe na sio masuala ya mapenzi?
Kwanza kwa swala la wewe kuijua nyimbo Nitakuwaje, na hilo nashukuru pia kwa sababu hii nyimbo ni mpya na ninavyosikia mwanangu umeisikia au mtu mwingine kaisikia, mimi na enjoy, naona yes, nilichokifanya sasa kinaenda kuonekana. Nitakuwaje ni idea ambayo nilipata, nilikuwa na rafiki yangu, sawa. Rafiki yangu alikuwa tumekaa siku tulialikwa sehemu, akawa ananiforce ninywe, lakini aliongeleka maneno pale kwamba bwana usinywe bwana, unaweza ukanywa ukaanza kupiga watu hapa, au ukanywa ukaanza kuongea Kiingereza, umeona. Mwingine anakwambia kuna mtu akinywa mwanangu anagoma hata kulipa bili bwana, mpaka aje meneja. Akija meneja anambia muite mwenye baa. Kwa hiyo tukawa tunazinguana kwa staili hiyo. Na mimi naamini kabisa kwamba kila mtu ana aina yake kupata idea za nyimbo. Mimi aina yangu ya kupata idea za nyimbo, sawa, na naipata kutokana na mazingira ambayo naishi. Sababu naamini kabisa nyimbo inavyotoka kwenye mazingira ambayo naishi, sawa, inarudi kwa wale wale watu. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kuiti. Tofauti hapa nikaa nikiimba kitu ambacho hakiwezi hata kutokea. Umeona? Hata movie. Mimi movie napenda kuangalia movie ambazo naweza hata nikaiga kitu. Tamanga hata Sharukani kidogo. Bwana. Hata kumwangalia hata Jet Li, yani kitu naweza kufanya. Lakini leo nikae nikamwangalia Spider-Man rafiki yangu mtu anapaa, ni uongo. Kwa hiyo lazima ufanye kitu ambacho mtu kinamgusa kwa namna fulani. Kwa hiyo mimi hata nikitengenezaga nyimbo na kwa nagusa sana watu wa mtaani, na idea ilitokana na hivyo. Nilishalazimishwa mimi kunywa pombe. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kutumia pombe. Sivuti, sio sigara, sio bangi. Sawa, sitafuni mlungi. Situmii kile chochote. Kwa watu ambao wananifahamu mimi, sawa, au watu wangu wa karibu, hata mkiwapa interview mkiwauliza, mimi ni mtu wa design hiyo. Umeona? Kwa hiyo idea ilitokana na kwamba nilitazama kitu ambacho kita trend zaidi. Sawa, mapenzi yapo na nini, lakini nahisi kama kwa mimi Dulla, kama Dulla, nyimbo zangu za kuziachia za mapenzi bado muda wake, ila zipo nimeshaziandika, zipo ndani. Kwa hiyo nikiona huu ni wakati sahihi naachia tu, kwa sababu ni kitu ambacho hata mashabiki nao pia watahitaji kuona mimi nabadilika. Yeah.
Okay. Mwaka 2018 umekuwa mwaka wa mafanikio sana kwako pia. Umeonekana kwenye stage ya Wasafi Festival. Kuwepo kwenye stage ya Wasafi Festival kumesogeza nafasi gani ya kuzidi kusogea kwenye mziki wako?
Kwanza heshima. Unajua kinachotokea kwenye muziki inabidi tuheshimiane, sawa? Kuna watu wanapata nafasi, sawa, wanafanya vizuri nao pia vile vile, sawa. Kwa hiyo kikubwa tu ni heshima, yani kumheshimu mtu ambaye ana nafasi yake. Umeelewa? Mimi kwenye singeli nimekuja kufunga milango ya watu kuwa wakubwa. Unajua kuwa wakubwa yani wanaimba, lakini unajua kuna mtu kuwa mkubwa afu na nyimbo kuwa kubwa. Unajua zile. Kwa hiyo kitu kama hiko, mimi nilikuja kufunga hiyo milango na ninashukuru Mungu mpaka leo heshima yangu ipo. Sijatoa nyimbo, lakini Wasafi ilikaa crew kama crew ikasema Dulla Makabila aje kupanda. Sio jambo dogo. Umeelewa? Sio jambo dogo. Na ndio maana mimi kiasi tunasema kitu kimoja kwamba kwenye singeli kuna watu wakongwe, Msaga Sumu, Sholo Mwamba, sawa, wale wakongwe. Manifongo sisi kumweka. Manifongo ni mtu ambaye yani Akupitiaga hata visanga vile, yani ninaposema visanga namaanisha watu ambao walipata misukosuko kupigania muziki. Saga Sumu alishaka mpaka polisi. Sawa, Sholo Mwamba, Viviani, wale ndio watu ambao mimi naweza kusema na watazama sana. Wale wa Kongo kwenye muziki wa singeli. Mimi sio Mkongo ila ni mhusika. Na ndio maana Diamond ilivyowekwa beat ya singeli akaona da, acha nimuhusishe Dulla Makabila. Mimi nilishapanda. Mpaka ananiita mimi nilikuwa natafuta usafiri nirudi hotelini. Lakini mwenyewe kaona kabisa hapa Dulla akiwepo kuna kitu kitaongezeka. Na kweli nikapanda, muona tukaamsha popo kama vile Mwanza ikainuka, sawa Habari zikasambaa, Makabila akaimba na Diamond, Makabila akaimba na Diamond. Muona mimi nimefurahi ila sijajua kama wasanii wenzangu wamefurahi. Muona au vipi au hawajafurahi, kwa sababu kuna vitu nilitegemea kuviona lakini sikuviona. Sawa, Diamond ni msanii mkubwa sana. Yaani ni mtu ambaye anatuwakilisha au anapeperusha bendera yetu ya Tanzania, swala zima la muziki. Kwa hiyo nilitegemea watu wangeonyesha love kwamba wanaposti ongera ongera, unajua zile, lakini hicho kitu sikukiona. Kwa hiyo kile kitu sijakiona kimenizidisha hasira. Mimi nitazidi kufanya mambo makubwa mengi sana. Acha tu Diamond na collab tu nyingi. Sawa, moja wapo ikiwa mwana msanii kutoka huko WCB, siwezi kumtaja nani, ila anakaa na mkubwafellah, yeye ndo ananipa details zote kwamba mwanangu kuna 1 2 3. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Kuwepo kwenye stage ya Wasafi Festival imekuwa tofauti na wasanii wengi ambao wameperform Wasafi Festival. Wewe ulivyopanda kwenye ile stage, alianza Diamond Platnumz akawa anaimba nyimbo yako, then ukafuata wewe, tofauti na wasanii wengi ambao wamepanda kwenye ile stage. Ulivyomsikia Diamond Platnumz anaimba nyimbo yako kisha ukafuata wewe kwenye ile stage, ulijisikiaje kwanza wakati unapanda kwenye ile stage?
Kiukweli mimi ni star, sawa, lakini kwanza kabisa nilikuwa kama siamini kwa sababu lile tukio kwanza lilikuwa tukio zito, alafu nimeshtukizwa. Hujui hata kudokezwa sikudokezwa. Umeona Diamond mimi nimetoka kupanda, ananiambia vipi mwanangu, mbona hivyo? Ngamba da, unajua mmenianzisha afu kama sijalizika hivi. Umeelewa? Kwa hiyo pengine alichukua neno la mwisho lile sijalizika, akapanda nalo. Mwisho siku akaimba akaimba akaimba, bwana leteni makabila, umeona? Kwa hiyo mimi lile tukio kwa upande wangu, sawa, kwanza lilinishtua. Afu likanifanya nizidi kujiona mimi sio mtu wa kawaida. Umeelewa? Mimi nina uwezo binafsi, sawa, na hilo mara nyingi huwaga naliona. Maana hata ile biti iliyowekwa pale Diamond anaijua, ni biti yake yeye, unajua. Nisingeli sema kuna aina ya njia ambazo anazijua yeye anapopita. Lakini mimi ile biti nilitembea nalo, sawa, na yeye pia akapita nalo, mwisho siku tukafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimefurahi na lile tukio, niseme tu kwamba namshukuru Diamond, niwashukuru Wasafi Crew kwa sababu Wasafi uongozi na uongozi wake ndio watu ambao walikaa wakasema Dulla apande. Na mimi Diamond hata kama alitaka mimi nipande, kama Salamu asingetaka nisingepanda. Tale asingetaka nisingepanda. Au Fela. Kwa hiyo kama mpaka mimi napanda stage moja na Diamond naimba naye, ina maana ile crew nzima iliona mimi nafaa. Umeona? Kwa hiyo niwashukuru pia, nimshukuru Babtali, nimshukuru mkubwafellah, nimshukuru Meneja Salamu, nimshukuru Diamond Platnumz na niwashukuru viongozi wengine wote ambao wako pale WCB, kwa sababu bila wao mimi naamini lile tukio lisingetokea, na mpaka mimi nimepanda na Diamond Platnumz, na maana wao wote wamelidhia. Umeona? Kwa hiyo mimi kwangu ni kitu kikubwa sana, ingawaje wao wanaweza kukiona kidogo, lakini kitu kikubwa sana kwangu, kimeniongezea nguvu na chachu ya kufanya vizuri katika muziki wangu, na ninawaahidi mazuri tu. Yeah.
Okay, watu wengi ambao waliona ile performance yako na Diamond Platnumz, wengi walikuja wakatoa kama comment hivi kwamba ile ilikuwa ni nguvu ya kitabu cha shehe wako ambaye mara nyingi ulikuwa unapenda kumuongelea kwamba ndo anayekufanyia mambo mpaka mambo yanaiva. Hii pengine ipoje pia?
Unajua kiukweli, sikilizeni, kuna watu wanalogeka. Diamond ndo mlogaji sasa kwa haraka haraka. Maana uje mtu analoga hapo anajitia kinga, sasa una mlogaji na sibu, yani kirahisi rahisi tu. Kwa hiyo hizo imani tu za watu, ila siku zote kitu kizuri kinaonekana. Ndio maana nikasemaje, mimi sio mkongo kwenye singeli, mimi ni muhusika. Umeelewa blaza? Yaani wewe hapo kitokea umeenda kwenye sherehe ndugu yako, wewe si presenter, lakini kama labda mic imezingua, wanataka mtu labda mwenye sauti kubwa, au mic ipo wanataka mtu atangaze, blaza, lazima utaitwa wewe. So unaona bwana muhusika yupo, kwani tupate shida? Kwa hiyo ile beat ilivyowekwa, yeye mwenyewe tu akawa anaimba, lakini anajua sasa da, Dulla akija hapa kuna jambo litaongezeka. Na kweli muona bwana, mchizi anajua kuimba, kaimba vizuri, mimi mwenyewe nimependa, afu sijategemea. Muona ile mikoa nyuma wote walikuwa anaimba singeli, anaimba singeli, kwa mpaka siku anakutana na mimi akawa ana vipande mapande yake kama manne hivi kashaandaa. Na kweli mwanangu tumeamsha sana, mimi mwenyewe nimependa.
Kuna moja kati ya show ambayo ilifanyika Mwanza nadhani muda kidogo, kwenye ile stage watu waliamsha shangwe sana mpaka ukabanwa na pumu mzee. Ile pia ilikuwaje? Watu wakasema pia pengine ulikiuka masharti ya kiti.
Amna, mimi pumu kweli inanisumbua. Ila sio mara nyingi sana, lakini pumu ni ugonjwa ambao nimekuwa nao. Sawa. Mara ya kwanza nilihisi labda kutokana tu labda utoto na nini, lakini da mpaka leo pumu inanisumbua. Umeona, na pumu yangu mimi sio mpaka sijui baridi au vipi, a. Pumu yangu mimi ni vumbi jepesi hili. Unajua labda vumbi labda la chini labda ya deki. Umeona, au labda pembeni ya meza. Yani vitu kama hivyo pumu inanibana sana, inanisumbua sana. Juzi tu nimetoka kuumwa pumu. Kwa hiyo pumu ni ugonjwa ambao ninao. Umeona? Na hata siku ile Mwanza nilivyoumwa ile inatokea mtu yote naumwa. Sasa mimi nikosema masharti vipi? Mimi niko makini sana kwenye uchawi kuliko kitu chochote. Yeah.
Au sio poa? Tunaenda kuanza mwaka 2019. Mwaka 2019 upoje kwa upande wa Dulla Makabila kwenye kurelease kazi nyingi?
Hii nitakuwaje? Nimetoa kwamba jamani nakuja huko. Kwa kama mna nyimbo zenu toeni. Sawa? Yaani toeni, malizeni zote kwa sababu mimi nitakachokifanya ni kitu kimoja bro. Sawa? Nimetoa nyimbo nitakuwaje. Sawa? Na nyimbo kama 5 hivi ambazo zipo tayari na zimesharekodiwa, zipo ndani. Umeona? Sijawahi kufahamu mchezo ule wa bandika bandua. Lakini nimeona kwa sababu muziki ulivyo, ukiacha gepo hata miezi mitatu kuna mtu pale unampa nafasi. Sawa? Lakini nafasi nishatoa sana, zinatosha. Mimi sijiiti king kwa sifa. Sawa, mimi ufalme wangu wa vitendo bro. Sijiiti king kwa majita tu, huyu king tu. Mimi najiita king na wanaona kweli shughuli yangu tukikutana. Yaani wanaona bwana kweli huyu Dulla Makabila. Umeelewa? Wanajua kabisa bwana katuzidi uandishi, katuzidi melody. Umeelewa ndugu yangu? Katuzidi kimaisha, katuzidi kipato, ni mwazidi mpaka zambi. Kwa hiyo mimi nakuwa najua nini ambacho nakifanya. Yeah.
Okay, cha mwisho sasa, hebu waambie kidogo wale wenzako ambao pia ni wasanii wa singeli. Maana imekuwa kuna maneno yanaongelewa kwamba wasanii wa singeli mmekuwa hamuelewani, kunakuwa na kitu ambacho hamui karibu na nini kuelekea mwaka 2019. Kitu gani ungekipenda kiwe kama ushirikiano kwa wasanii wa singeli?
Mimi nishajitahidi sana. Nishajitahidi, naweza kusema nazidi kujitahidi. Kwanza kabisa wanabidi utambue kitu kimoja kwamba Makabila hana utofauti na msanii yote wa singeli. Mimi wasanii wa singeli yote sina utofauti nao kwa sababu mimi siamini kama leo nikigombana na Sholo Mwamba, sawa, eti itanifanya mimi nizidi kuwa mkubwa. No. Unajua mimi hata utokaji wangu sikutoka kwa kumsema mtu. Sana sana nilidisi tu makabila, baadhi ya makabila nikawa Dulla Makabila. Kwa hiyo ile muziki ni ya kizamani, umeona. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wanangu kwamba kama kwetu tumeamua kufanya muziki na tunatamani muziki wetu ufike pale, sawa, tushirikiane, tupendane hata kama kinafiki. Sawa, umetoa ngoma mtumie Dulla. Sholo umetoa ngoma mtumie Manifongo. Manifongo umetoa ngoma mtumie Msagasumu. Blaza vipi hiyo niachie ba? Usiachie bwana, verse ya mwisho hii hujaumiza kichwa, hii freestyle. Umeelewa? Tukiwa tunaishi hivyo hata Bongo Flava wenyewe wanaona da kweli. Kuna siku tulikutana Mwanza, kuna show moja iliandaliwa, nikakutana na Sholo Mwamba na Msagasumu. Yaani niliposikia tu wote tuko Mwanza, alafu mimi Sholo na Msagasumu, mimi binafsi yangu sikupenda, ni mpaka tunarudi da tujaonana. Mimi nikampigia simu Sholo, nikampigia simu Msaga, nikawavuta sehemu moja, tukakaa tukayamaliza, tukasnap pale, umeelewa? Ukiingia kwenye Instagram yangu ni video ambayo ina viewers wengi sana kwa sababu kilikuwa kitu kigeni kidogo machoni mwa watu. Singeli tuna sifa ya kuchukiana, ndio kitu kikubwa kinachofanya mpaka muziki wetu hauendi kwenye zile level tunazotaka sisi. Singeli katikati hapa ilikuja kupoteza muziki yote, lakini sasa hivi kama imeruzi. Ila singeli nguvu yake ni kubwa sana, kwa sababu hata beat yake singeli ukiplay hapo ni tofauti na beat kama ya Bongo Flava au nini. Kwa hiyo lazima singeli itabaki kuwa pale pale kwenye nafasi yake, na ili singeli kwenye nafasi yake lazima sisi kwanza tujue tumekosea wapi. Umeelewa vizuri? Sisi tukiwa tukijua bana, sisi bado tulikosea hapa, basi wasanii wa singeli inabidi kwanza kabisa tupendane sisi wenyewe. Pili, tujiweke kwenye thamani. Sio kwa vile eti hujapata hela sijui, sawa, mtu anakujia eti na milioni, oh mwanangu na milioni sijui, twende sijui Makambako, twende na Chingwea, wewe kurupu tu umeenda babu. Safari inakuja kuja na milioni anakuja na 700,000. Wakija mara 5 sana kuja na 400,000. Kwa hiyo unajikuta sasa unabaki pale pale. Ndio maana mimi unavyoniona babu, mimi niko tayari nikae nisipige kazi. Sawa. Ila nikipiga kazi leo, inangu naweza nikatumia hata mwezi kwa sababu unajua nini ambacho nakifanya. Na mpaka umenipigia simu niambia Dulla Makabila, nakutaka bwana. Sawa, Liwale wanakutaka, najua sasa sio wewe, wananchi. Kwa wananchi wale kuwapelekea mtu mwingine hawezi kuelewa.
Mpaka umeniita unaamini utapata hela kupitia mimi, na maana wananchi watatoa nini? Watatoa hela. Sasa usiniite. Mimi naingia benki natoa mzigo wangu naandaa tukio langu. Mimi ndo ninavyofanya hivyo. Kwa hiyo singeli kama singeli, sisi wenyewe kwanza njaa tumeweka mbele. Hilo ndo sababu unafanya mpaka sisi hapa mpaka leo tunaonekana muziki wetu tunachukuliwa poa, hata kwenye budget tunaweka watu wa mwisho. Hicho kitu hakipo kwa Dulla Makabila. Na hiyo inatokana na mimi sijakuwa kwenye kisingeli, mimi nimekuwa mkubwa na wanawe. Kwa kuna mazingira mimi nimeyasoma, na ndio maana niko tofauti na wasanii wote wa singeli. Yeah.
Okay, tunakushukuru sana Dulla Makabila. Bwana, cha msingi ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi ili uweze kupata zile update nyingi zinazohusu entertainment ya Tanzania. Brother Dulla Makabila, hebu wakumbusha kidogo fans wako moja kati ya nyimbo zako ambazo zinafanya maajabu sana huko kitaani.
Huwa nataka niwapigie hivi kwanza, maana nina nyimbo nyingi sana.
Yote ile.
Leo nimeamua nilewe, maana kila siku nachekwa mie. Leo mimi naona nilewe, ila vitu vangu nishikiwe, sababu sijui nitakuwaje. We nikilewa nakuwaje? Najiuliza nakuwaje mimi, pombe zikikolea nakuwaje? Ndula kunywa natamani sana, oh, lakini nahofia nitongea Kiingereza mimi wakati shule likimbia. Kule wanatamani mama oh, lakini nafikiria naweza kutapika mezani, walizinjwa kantoa mama, pengine nitapigwa nikimshika mudumu paja, au nitagoma kulipia bia mpaka wamuite meneja. Pengine kirudi nyumbani kila chumba nitagonga, nitaanza kudai kodi mie wakati nami nimepanga. Sasha sijui nitakuwaje. Oh, jamani sitaki kuoa mpaka nijue. We Dulla nkijua kabila ndo nitajua. E bwana, wananiita Dudu Dulla Makabila, King of Singeli, mtoto mdogo pesa nyingi. E bwana, usiache kusubscribe YouTube channel Jicho la Uswazi, au sio? Mama, bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauliza utatoa utoi? E bwana, usitoke mzee.